Shemegi, ulinipatia kazi. Hiyo kazi nilifanya vizuri sana na nimefanikiwa kuwapiga hata picha kabisa.
Ni mwezi sasa, haki yangu ya ndoa sijaipata. Nani atanitimizia kama sio wewe?
Lakini kwa hili nimeona nikwambie tu ukweli ndugu yangu, maana nisipokuambia ukweli itakuwa moyo wangu unanisuta bro. Kaka, hivi unajua mke wako anatembea na Sami?
Kama umenichoka, bora uende kwenu.
We Sami, mme wangu, hivi ni lini utanielewa mimi?
Hivi wewe unaumwa au uko na shida gani?
Ni mwezi sasa, haki yangu ya ndoa sijaipata. Nani atanitimizia kama sio wewe?
Wewe unaenda wapi? Asubuhi asubuhi unaenda wapi? Hebu niambie.
Hivi kwani siku hizi watu wanaekeana mipaka? Sikiliza nikwambie, wewe mwanaume, sitaki unipangie.
Wewe unanijua vizuri mimi. Kudadadeki. Yaani unaongelesha ukali mimi wewe. Hebu njoo hapa.
Sikiliza, unajua mimi niko hapa lakini sijui nafanya nini. Hebu niache niende zangu.
Hivi wewe uko na mengine ya kuzungumza ama ilikuwa ni hayo? Kama umenichoka, bora uende kwenu.
E Mungu, mimi sikujua nikija hivi nateseka, mume wangu anielewi, nateseka mimi. Siari Mungu unichukue niende mbinguni mimi kwa wazazi wangu. Mungu, nateseka huku jameni.
Kwani wife ako na nini siku hizi jamani? Maana simuelewi kabisa yani. De. Lakini Mungu nisaidie. Maana sijui kama nitashika wapi mimi.
Nimekuja, naomba unisaidie, maana rafiki yako mimi simuelewi.
Unajua shemegi, bado sijakuelewa. Nikusaidie vipi yani?
Shemegi, huwezi amini, niko na mwezi sasa sipati haki yangu ya ndoa, na nikimuuliza ananiambia amechoka.
Da. Sasa ulikuwa unatakaje labda?
Naomba umchunguze, uniambie mienendo yake.
Sawa, kazi yako unaweza fanya vizuri sana, lakini wanasema kwamba mkono mtupu haurambwi. Hivi nikikusaidia kufanya hiyo kazi utanipatia nini mimi?
Usiwe na shida, ukishajua njia zake nitakupa 50,000.
Limeisha hilo. Wacha nitatufanyia kazi.
Kaka, unajua siku hizi sikuelewi kabisa wewe. Yaani ni mtu wa mawazo, kila kicha wewe ni mtu wa mawazo, yaani sikuelewi kabisa. Uko na tatizo gani kwani mdogo wangu?
Kaka, mimi sikujua. Na ningejua ningebaki kama wewe tu.
Vipi, mbona sikuelewi wewe? Ungebaki kama mimi kivipi yani?
Siku hizi shemegi yako simuelewi kabisa yani. Huwezi amini kaka. Niko na mwezi sahihi. Na hajanipatia haki yangu ya ndoa.
Da. Pole sana ndugu yangu. Na ndio maana mimi tangu saa hii sijafikiria mambo ya kuoa. Maana nawajua vizuri sana wanawake. Wanaumiza sana mioyo ya wanaume. Lakini tutafanya nini? Na tayari ishakuwa hiyo. Pole sana.
Sasa pole kaka itanisaidia nini? Naomba basi unishauri. Maana sijui kama nitafanya nini mimi.
Sikiliza wewe. Cha kufanya, mpe talaka.
Eh?
Ah.
Sami, unajua mimi nakupenda sana hata kuliko mume wangu. Na niko tayari kumwacha mume wangu kwa sababu yako.
Nalijua hilo kwa sababu pia mimi nimeshukana sana na yule mshangazi. Ndio maana nafanya haya yote ili moyo wako uridhike. Sitaki nikuumize na pia wewe usiniumize.
Haitatokea siku moja nije nikuumize Sami wangu. Maana wewe ndio dawa ya moyo wangu. Nakupenda sana sana. Bila wewe siwezi.
Lakini kitu ambacho nahofia ni mume wako asije litambua hili, kwa sababu akija akilitambua hili, sijui sura yangu nitaiweka wapi, kusema ukweli.
Usijali, hawezi jua, labda wewe umwambie.
Shemeji, ulinipatia kazi. Hiyo kazi nilifanya vizuri sana na nimefanikiwa kuwapiga hata picha kabisa.
Oh, sawa. Nionyeshe hiyo picha.
Wacha nikutumie kwa simu yako shemegi hiyo picha, ujionee mwenyewe. Tayari, angalia.
Ah. Kumbe huyu mwanamke ni mpumbavu kiasi hiki. Sasa wacha niende nikamuue huyu mwanamke.
Sasa unataka kwenda wapi? Sikiliza nikwambie wewe. Yule mwanamke ni shemegi yangu. Namaanisha bwana wake ni kaka yangu. Sasa usiwe na hasira, unatakikana uvumilie na uwe na ujasiri. Lakini ukiwa na hasira, haya mambo utayakosea.
Ah, kumbe yule mwanamke ni shemegi yako?
Ndiyo. Kwani ulikuwa hujui?
Na sasa mbona umempata shemegi yako akiwa na mtu? Mbona hukumuuliza? Kwani kuna nini?
Kwa sababu wewe ulinituma. Sasa ningejitokeza pale ningeharibu. Na wewe tulielewana, nikifanya hiyo kazi vizuri utanipatia pesa.
Basi sawa, nitajua cha kufanya.
Sasa vipi? Kazi yako nimefanya vizuri, hata wewe mwenyewe umeridhika. Nipatie changu mimi niondoke. Bro, nimevumilia mambo mengi sana kwenye hii dunia, na mambo mengi nimefanya siri sana, lakini kwa hili nimeona nikwambie tu ukweli ndugu yangu, maana nisipokuambia ukweli itakuwa moyo wangu unanisuta bro.
We mwanamke, we mwanamke, hebu rudi. Imekuwa vizuri kukuona. Hivi wewe mwanamke, unakosa nini kwa mme wako? Si mume wako hata ni mchanga? Si ni kijana tu juzi mmeoana. Ni nini unakosa kutoka kwake?
Hivi wewe umechanganyikiwa? Nini unataka kwangu?
Unajitoa ufahamu. Achana na mme wangu, la sivyo nitakuja kukufanya kitu kibaya ambacho hutasahau katika maisha yako.
Kwani mume wako akikuacha ulikuwa una nini mpaka nifuate mimi?
Kaka, hivi unajua mke wako anatembea na Sami?